Namna moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Hii ni Bakora Premium na mimi naitwa MC Mtizi plus 255 nikiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida, sisi tunakufundisha jinsi ya kufuata sheria bila shuruti na jinsi ya kuishi kwa amani na upendo katika eneo lililopo hapa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, tunakwenda kwa kasi ya 2020. Yeah, kasi ya 2020 yani ni spidi ya mwaka 2020, kasi ya 2020. Tuko na nini leo? Kuna familia moja maeneo ya Ilala, Mombasa, Ukonga, almanusura iparanganyike leo kisa mtoto. Shida ilikuwaje? Ilianzaje? Moja kwa moja najiunga na Serenge, ripota mahiri sana ambaye yuko eneo la tukio, aweze kutuunganisha na sisi tulione hilo tukio linatokea sasa hivi. Sasa sisi twende tukaliangalie, tujiunge na Serenge. Bwana Serenge, hayo ni maeneo gani na hilo lililojiri ni jambo gani?
MTZ, dunia imebadilika sana, utu umepotea, na Waswahili siku zote wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Kuna tukio ambalo limejitokeza hapa, familia inataka ivunjike kwa sababu ya utu. Twende kwa pamoja tukajionee tukio ambalo limejitokeza. Kwako MTZ, ungana na mimi.
Sasa.
Yaani ndio hivyo, yani kwamba unajua binadamu, yani unaambiwa tenda wema nenda zako. Sawa. Kwa hiyo nimemsaidia mtu, lakini sasa hivi tumekuwa akiniona anapita huku, akiniona anapita huku.
Hey. Tatizo naye mume wangu nakwambia wewe una roho ya huruma sana. Yaani mimi nisingekubali. La. Hey, yaani nisingekubali kabisa. 300,000. Hey, kwa hiyo ikaje?
Kuna msemo unasema kwamba tenda wema nenda zako. Yule mimi ni rafiki yangu, sawa. Lakini sasa hivi nikikutana naye atapita huku, atapita huku. Sio kama Simoni, namuona.
Tatizo naye mpole sana. Yaani wewe mpole. Ah, hey, ingekuwa mimi nisingekubali. Yaani nisingekubali kabisa 300,000. Pana.
Ni 300,000 kweli ni nyingi kwa usawa huu. Lakini sasa utafanyaje? Mimi najua 300,000 haiwezi kumaliza shida yake.
Kweli.
Najua kesho na kesho kutwa atarudi tena. Yule mimi ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali na udhaifu wake mimi naujua. Atakuja tu. Wewe subiri hapa hapa, tutakaa hivi hivi mimi na wewe. Atakuja. Kuja tu. Mimi najua.
Kwenye kuongelea pesa hapo hapo.
Unaongea pesa mfanyaje?
Nilikuwa nasemaje? Naomba la kusukia. Kweli, naomba.
Sasa tunazungumza vitu vya msingi tena unaanza kuzungumza, unaanza kuharibu maneno.
Hamna, hizi nywele zimefumuka. Tena hujagundua kwa sababu umefunga kitambaa.
Hizi nywele zimefumuka au macho yangu mimi hayaoni siku hizi?
Ndio. Zimefumuka.
Unaona vyakula vimeisha ndani, usemi, unakumbuka masuala ya kusuka suka.
Hujui kama nakaribia kupokea hela mchezo, ah?
Wewe hutaki hela ya kusuka, sasa unataka hela ya mchezo.
Yaani, wewe ukinipa mimi hiyo mimi nitajua nitakufanya.
Hiyo hela ya mchezo hiyo, kuna siku mileta hela ya mchezo hapa? Yaani kuna siku mipokea ukasema mimi mume wangu nipokee hela ya mchezo leo, kuna hichi na hichi nataka kufanya hichi na hichi tu, au tupange tufanyeje kwenye hiyo hela ya mchezo. Mimi naona hela ya mchezo hapa. Wewe una cha kusuka, una cha nini? Unataka nikupe hela upeleke kwenye mamichezo yako. Hapa hamna hela ya mchezo.
Hamna, wewe nipe mimi, alafu mimi ndo nitajua nisuke.
Wewe mimi ninapokujua wewe.
Hamna.
Sasa hizi. Dada, shikamoo.
Ah, mama.
Vipi kwema?
Wema.
Sasa dada, nimekuletea mtoto wako. Unajua maisha halisi huko kijijini, bibi ameshafariki na huyu mtu wa kumlea hakuna.
Njoo tuongee.
Hmm?
Mume wangu. Huyu ni ndugu yetu kule kijijini, naomba tuzungumze.
Basi tuongee tu hapa.
Njoo tuongee.
Kwani tuko ambao kuna nini? Mimi unajua kuna sehemu nataka niende kwa kuna vitu vangu nataka nikafanye. Kwani huyu ni nani? Ndio shemeji?
Yaani ushamalizia.
Sasa nimekuharibia kitu gani?
Sasa kilichokufanya umlete huyu hapa nini?
Sasa unategemea kule kijijini nani atamlea huyu?
Yaani atamlea, mimi sishaongea na bibi yake au?
Nimekwambia bibi ameshafariki. Wewe mtoto wako umekuja umejibweteka huku mjini, hujui hata masuala yako kijijini, mtoto wako anaishije?
Ndo natafuta, ndo natafuta.
Eh.
Kwa nini unaniletea mtoto hapa?
Sasa unategemea bibi amefariki amlee nani huyu?
Basi ushalibwaga. Kwa hivyo kwa kuja hapo kwa unategemea unarudije huko?
Sasa sikiza nikwambie dada yangu. Umeyakoroga mwenyewe utajua mwenyewe. Wewe mtoto wako hapo nimeshakuletea, utajua mwenyewe umtupe ufanyeje kazi kwako. Haya, vifurushi hivi hapa.
Nenda naye bwana.
Sasa niende nayo wapi mimi dada, mimi tena kumweka wapi mimi huyu? Eh?
Chongo.
Nakuja.
Ah.
Haraka.
Nenda naye.
Sasa mimi niende naye wapi? Eh?
Sikiza nikwambie Dula.
Unajisikia hivi au?
Nakuja.
Dada wewe unatafuta tu matatizo. Sasa huyu unaweza tambia.
Yaani hapa ndio ushanitafutia wewe matatizo ya kuzidia. Basi hapa nenda pikipiki si hapa nawalipia hela.
Hamna cha kulipia huyu mtoto. Ah, sasa unampeleka wapi? Sasa ukae naye hapa. Sasa huyu apeleke anampeleka wapi?
Sikiza. Nikiondoka nikienda kuongea naye nenda naye.
Ah, mimi siendi naye. Ah, acha. Njoo.
Sisi upendagi kusikia.
Wepi? Wepi?
Abe!
Harakisha.
Nakuja. Senge wewe ni mdogo wangu.
Lini mimi na wewe tumeanza kutaniana? Lini mimi na wewe tumeanza kutaniana?
Pana.
Sogea kaa hapa, hebu kaa, sogea hapa vizuri. Lini mimi na wewe tumeanza kutaniana?
Pana.
Nani yule? Napozungumza nataka unijibu. Yule nani?
Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Kile kinja karakata kingine kile. Nilikwambiaje? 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 Eh? Nilikwambia nijibu swali nililokuuliza na kuumiza kitu gani? Nilikwambiaje mimi mara ya kwanza?
Uliniambia hutaki mwanamke mwenye mtoto.
Wewe una mtoto naye? Eh? Wewe mnijibu. Afu wewe usitaki kunichanganya. Hebu simama vizuri. Hebu simama vizuri. Usitaki kunichanganya. Yule mtoto wa nani? Mtoto wa nani yule?
Mtoto wangu.
Kwa hiyo unaniona mimi punguani, sina akili, mjinga, unaenda kufanya vitu unanidanganya. Imekusaidia nini wewe? Kunidanganya mimi imekusaidia nini? Kwani ilikuwa lazima mimi niwe na wewe? Kwa hiyo hapa mimi nafanyaje? Mimi lengo langu liko pale pale. Siwezi kuwa na mtu mwenye mtoto. Sasa nakwambiaje? Katoe uchafu wako. Haraka. Katoe uchafu wako. Unaelewa ninachokisema? Nenda katoe uchafu wako. Umeanza dharau siku hizi.
Naomba nisamehe.
Wewe acha kuniletea uchuro. Nyanyuka hapa.
Naomba nisamehe.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka juu. Nenda katoe uchafu wako. Haraka.
Sasa mimi nitampeleka wapi?
Oho.
Tenge!
Katoe uchafu wako.
Tenge, sasa mimi nitampeleka wapi?
Wewe. Acha kuniletea mawengi.
Tenge, sasa mimi
Tolewa uchafu hapo. Haraka. We. Huyu nani?
Huyu mtoto wa dada yangu.
Dada yako gani?
Si huyu hapa.
Tenge, kama nilivyokuambia huyu ni kaka mdogo wangu.
Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Wala siwaelewi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu mimi ni mke wangu. Ameniambia hana mtoto. Leo hii wewe unakuja unaniletea mtoto. Huyu mtoto mrudishe ulikomtoa.
Sikiliza nikwambie. Yaani dada, kitendo ulichokifanya sio kizuri. Yaani unadanganya kwa una mtoto. Sasa narudi kwako shemeji. Unaambiwa siku zote ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo kama umempenda dada yangu, mpende na huyu mtoto.
Wewe. Umetumwa? Unapataje ujasiri wa kuzungumza maneno hayo nyumbani kwangu? Eh?
Lakini sielewi.
Unapataje? We. Tuliza domo lako hilo bakuli. Unapataje ujasiri wa kuzungumza nyumbani kwangu? Nimesemaje?
Huyu ulikomtoa mrudishe.
Mimi Serenge.
Sitaki takataka kama hizi.
Mimi siwezi kumrudisha, nimemleta kwa mama yake. Mama yake huyu hapa, yeye ndo kamzaa, ndo anajua kile, yeye ndo nimeamua kumleta hapa.
Nisikilize. Nimesemaje?
Dada, mtoto wako huyu hapa.
Ulikomtoa huyu mtoto.
Nenda kwa mama yako.
Ulikomtoa huyu mtoto mrudishe.
Serenge, lakini mimi huyu ni mwanangu kweli.
Nimekwambia napozungumza. Nimekwambia napozungumza nyamaza, funga domo lako hilo. Sababu gani ya kumleta huyu mtoto? Wewe si umeoa kijijini huko?
Serenge.
Wewe mwanaume mzima na akili zako timamu unashindwa kukaa na mtoto huko. Unashindwa kumlea huyu mtoto? Una mke wewe? Eh? Unataka uje umlete mtoto alelewe alelewe. Mimi nimekwambiaje? Mimi nataka familia tuanze mimi na wewe. Sitaki kulelea watoto yatima huko. Hii sio nyumba ya watoto yatima.
Sasa nakwambia bahati mbaya mimi nilikuwa na mtoto, kwani kuna ubaya gani jamani?
Nimesema bahati hapo. Bahati mbaya kuwa na mtoto.
Mbona kazi?
Oho. Sasa nimesemaje? Wewe chukua mtoto ondoka.
Dada, huo mzigo ni wa kwako. Mimi naondoka zangu. Sasa utajua wewe mwenyewe. Huyo mtoto utaenda kumtupa, wewe utajua mwenyewe.
Chukua mtoto ondoka. Mwenda wazimu la kaja na ume zima la kale iko huku hii, ukipenda huwa boga unapenda na ua lake.
Serenge, lakini huyu ni shemeji yako.
Jitu zima lina akili.
Serenge, lakini huyu ni
Dada, unamsikia
Wewe.
shemeji.
anavyonitukana? Unasikia anavyonitukana?
Samahani kaka.
Alafu nimesema ondoka. Ondoka nyumbani kwangu. Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Sasa Serenge, waende wapi? Waende wapi? Utanisamehe.
Nimekwambia ondoka, ondoka. Kwa huwa nyie nyie. Tenge maji nyie.
Vipi, tulia kwanza, shida ni nini?
Alafu wewe. Wewe, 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 wewe.
Brother, samani kwanza brother. Shida ni nini? Eh? Shida ni nini? Hebu twende kwanza twende.
Twende wapi?
Ah tu.
Twende wapi?
Serenge, watu wanatuangalia
Sikiliza bana.
Wewe, wewe, wewe.
jamani, sasa tunafanya
Wewe, wewe, wewe. Funga hilo domo lako.
Sikiliza brother,
Sikiza, acha roho mbaya wewe.
sikiliza kwanza, sikiliza.
Mbona roho mbaya?
Unasema mimi roho mbaya wewe.
Brother, tulia bana. Unajua sisi ni Watanzania.
Unakuja kwangu unanifanyia vurugu.
Sikiliza
Unakuja unanifanyia vurugu kwangu.
brother, sikiliza, twende kwanza. Unajua sisi ni Watanzania, sikiliza, sisi ni Watanzania.
Aha.
Twende tukae.
Ngoja. Hebu ngoja. Sawa basi. Hebu nisikilize. Sawa. Unataka kuzungumza na mimi?
Na ninyi wote actually naona kuna tatizo, kwa hiyo inabidi tuizungumze tumalize.
Unataka kuzungumza na mimi, unataka kuzungumza na hawa?
Kwani tatizo ni nini hapa? Mimi nachotaka kujua ni tatizo.
tuongee wote?
Tatizo ni nini?
Tatizo ni hawa. Na mimi nataka waondoke kwangu. Full stop.
Sasa yani wamefanya nini mpaka wewe unataka uondoke? Kwani walikuwaje kwako na nini? Ndio maana nasema hivi, turudi kwanza huko tuzungumze, tuyamalize. Yakishindikana brother, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo twende tukazungumze tuone.
Sasa hem mfanye hivi. Wewe ulikuwa unapita hii ni njia na hapa ni nyumbani kwangu. Unataka kuzungumza na mimi. Mimi ni mtu mwenye misimamo. Mimi ni mtu mwenye misimamo.
Ndio. Sasa kama
Sitaki tuzungumze chini ya dakika 5.
sasa okay, yani twende. Unaelewa? Mimi nakuheshimu ni kwako, twendeni jamani.
Sitaki tuzungumze chini ya dakika 5.
Yaani mimi nataka kujua tatizo tu ni nini, unaelewa?
Tatizo nimeshakwambia ni hawa. Hawa kenge, hao ni kenge, hao ndio matatizo hao.
Oh.
Si kenge tena.
Hao nyinyi ndio mna matatizo.
Eti jamani, tatizo ni nini kwani? Oh, okay, mheshimiwa. Mimi naitwa Mtizi. Sawa, naitwa Mtizi. Ndio. Mimi na Okay, ila mimi na haja ya kufahamu tatizo ni nini.
Mimi sina haja ya kufahamu wewe.
Tunaweza tukaenda tukafikia sehemu likaisha, unaelewa? Hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Lazima wewe niamini. Hebu nieleze tatizo ni nini?
Nisikilize kwa makini. Mimi naitwa Serenge.
Ndio.
Alwatan.
Ndio.
Sultani. Jitu la ogopeka, jitu lenye misimamo. Sawa.
Okay, so tatizo lilikuwa ni nini? Nimekuta unawaburuza, unakimbiza, shida ni
Unaona huyu kima?
Serenge kweli.
Namuona huyu kima?
yaani mwanamke mzuri kama huyu unamta kima tena?
Nisikilize. Huyu mwanamke ni mzuri, lakini sio kwangu kwa sasa. Alikuwa.
Okay.
Nilimfahamisha kitu kimoja. Nikamwambia kwamba mimi sitaki kuoa au siwezi kuoa mwanamke ambaye tayari kishazaa.
Na wewe ni mtu wa msimamo.
Nikienda mbele sirudi nyuma.
Okay, sasa kwa hiyo shida imekuwaje sasa?
Leo tumekaa tunazungumza vitu vya msingi, tunadiscuss mambo ya maana. Mwenda wazimu huyu katoka huko kwao alikotoka, huko kwangu.
Mimi sio mwendawazimu, tengua kauli yako. Heshimiane.
Okay, cool.
Nimesemaje wewe?
Endelea brother.
Ninapozungumza mimi sitaki kima yoyote yazungumze, kwa sababu nyinyi wote hapa sitaki kuwaona kwangu.
Endelea brother. Sahau, endelea.
Toka kijijini huko kwao huko, sijui mama yake sijui bibi yake amefariki, inaleta huyu mtoto hapa. Oh, sijui dada nimekuletea mtoto. Nishindwa kumlea huyu mtoto kijijini kwao. Mimi sitaki mtu mwenye mtoto hapa kwangu.
Sikiza nikwambie kaka.
Sawa?
Ilikuwaje? Okay, nimekusikiza, ngoja tusikilize na huyu naye ili tuweze kubalance. Unaelewa?
Kubalance nini?
Mimi nimeshazungumza.
Serenge, basi naomba na mimi nizungumze.
Wewe unataka nyumbani kwangu nisikilize mimi.
Naomba na mimi nizungumze.
Sawa, naomba
Wewe.
kwa dakika chache tu. Ulisema chini ya dakika 5 na ndio tuko dakika ya pili tu. Kwa hiyo endelea.
Sikiza nikwambie kaka. Mimi hapa ni mume wangu.
Okay.
Huyu hapa.
Au huyu ndio mume wako sasa.
Na huyu ni mdogo wangu.
Mimi nilikuwa sio mume wako. Mnaniita mimi mume wako mimi?
Lakini mimi wakati tunaanza mahusiano naye aliniambia hapendi mwanamke mwenye mtoto, na mimi kwa sababu nilikuwa nishaanza mahusiano naye na nimempenda, ndio maana nikamdanganya kama mimi sina mtoto.
Okay, sasa nimesikia kabisa.
Umelisikia?
Sasa
Lakini
Umesikia huo uozo?
kwa hiyo kaka, maamuzi yako wewe ni nini?
mimi nilifanya vile kwa sababu nampenda.
Sitaki kuona takataka yoyote nyumbani kwangu.
Sasa sisi tutaenda wapi?
Mimi ni Serenge, nataka nianzishe familia ya Serenge.
Okay, sasa
Sitaki kulea watoto wa mtu, sitaki kulea hii yatima, sijui baba yake, sijui mama yake, sijui wapi. Rudisha kijijini kwao.
okay, huyu alifanya makosa makubwa sana kwa kudanganya. Lakini sasa na wewe unafanya makosa kumfukuza. Wewe umekaa naye muda gani?
Kukaa muda naye huyu haimaanishi muda mrefu zaidi ya miaka 6.
Umekaa naye muda gani? Sasa kama zaidi ya miaka 6, nini kipya? Ushamuoa, umekaa naye miaka 6. Wewe unataka umfukuze kisa mtoto? Sikiliza brother, kuna watu wako hospitalini huko wanakaa wanasubiri watu wakosee tu, watu waibe watoto. Sasa wewe Mungu anakuletea mtoto, unataka wakimbize tena, unaburuza kama vile mimi kajua kuna tatizo kubwa, kumbe wewe una
Huyu wewe. Nisikilize, wewe ni mpita njia. Hapa kwa umekuja umekuta matatizo haya ni ya familia yangu, hayakuhusu. Kwa hiyo pita njia.
Tena ningekumbuka tunahangaika mtoto hatupati jamani.
Sasa siwezi nikapita njia wakati wewe unatoa maamuzi ambayo hayana serious ndani yake, maamuzi ambayo hayaleti sense.
Kwa tunasikilizana mimi na wewe au unaona unataka tena tubishane?
Wewe una mimi sibishani na mtu yote, ila mimi nataka tumalize tatizo. Yaani tatizo hili ndio tulimalize, mimi ndio nataka hivi.
Unataka kumaliza matatizo ya familia? Unataka matatizo ya familia yangu malize wewe?
Tumalize, tumalize tatizo, tumalize.
Mimi uaga siangalii ni familia, uaga si mimi nakuja namaliza matatizo sehemu yoyote. Kama hili tatizo, mbona hamna tatizo hapa? Tatizo isha, umeishi naye miaka 6. Alafu tena unataka ufukuze wakati Mungu kakuletea mtoto. Unajuaje kama huyu ndo atakaje kusaidia
Ndio.
Mtoto wa nani?
mbele? Wa mke wako
Mtoto wako yule? Huyu mke wako? Yule unamjua?
huyu. Ni umeshaniambia huyu ni mke wako, yule ni mtoto wake, automatically ni mtoto wako. Kwa hiyo mimi sioni maajabu na wala si na kushangaa tu wewe unavyosema sijui unafukuza sijui nani.
Wewe mpita njia wewe.
Asikiliza brother, to make a long story short. Yaani tusipoteze muda. Mimi kabisa nakwambia hivi, huyu ishi naye, kaa naye, wewe jaribu tu. Ongeeni, kuna njia sahihi.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Wewe basi ondoka wewe, pata njia.
Sasa brother hapo brother unakosea.
Wewe nimesema pata njia.
Brother hapo.
Wewe. Usiniingilie katika maamuzi yangu.
Brother sikiliza.
Nimesema hivi, usiniingilie katika maamuzi yangu.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie brother. Sikiliza. Hapa huyu haondoki. Wewe umeshakaa naye miaka 6, ni mke wako. Unasikia huyu ni mtoto wako kuanzia leo, na wala huyu alifanya makosa, alifanya makosa. Sikiliza brother. Brother huyu haondoki. Ndani ni wapi? Hebu ingieni ndani.
Wewe unaenda wapi? Unapeleka kichwa chako wapi?
Nenda ndani mimi.
Wewe kaka sikiliza. Mimi sikutaka nifikie hatua hiyo ambayo umefikia wewe ya kuchapana vibao. Lakini ukitaka tufike huko, tutafika huko na sikiliza, Waswahili wanasema hivi, ukipenda boga unapenda nani?
Tena na walake.
Sema brother, ukipenda boga unasema
Nisikilize wewe. Mambo ya familia yangu mimi hayakuhusu. Mimi ni Alwata, nimeshakwambia mimi ni sultani. Mimi nikienda mbele sirudi nyuma.
Sasa sikiliza, unakaa naye ukaa naye.
Sipendi mwanamke anayochanganya akili yangu. Siwezi kukaa naye huyu.
Hebu kamata chini, kamata chini, kamata chini. Mimi ninavyokuambia nakwambia kiutaratibu, kamata chini. Shika chini wewe, hebu shika chini.
Safi sana.
Hivi ninavyokuambia shika chini unakaa.
Safi. Safi.
Shika chini wewe.
Safi.
Sema ni
Hivi mimi
Basi kitu gani?
basi.
Basi kitu gani?
ninavyokuambia, wewe tulia hapo. Wewe haiwezekani nakuja nakwambia.
Basi kitu gani?
Unaniletea watu wanakuja kunipiga mimi.
Mwacha asimio.
Mimi namjua huyo, mimi namjua
Tulia,
Unaniletea mimi watu wanakuja kunipiga
huyo.
sikiliza nikwambie wewe kijana
mimi.
Simjui.
sikiliza, usipende kuchezea mambo ya watu. Unachezea huyu. Hapo by the way, mbona msichana mzuri sana unakuwa na matatizo gani wewe?
Sasa kiongozi. Sawa, ni mzuri kweli.
Unakuwa na matatizo gani sasa wewe?
Sawa, hayo matatizo kaka, hii ni muongo, kwa nini nidanganye?
Sawa ni muongo wewe, uamuzi unaofanya uongo ni upumbavu, ila
Mimi naomba
Ah, kweli kabisa.
uamuzi unaofanya wewe ni upumbavu wa
samahani.
Kweli kabisa.
kipumbavu zaidi. Sasa sijui unaelewa.
Ah, ni kweli.
Sasa wewe nimekuja kwa utaratibu nakwambia, unaelewa?
Nimekuelewa kiongozi.
Mimi nimekwambia hivi, baba, wapo watu kule hospitali wanasubiri manesi wa Dubai waibe watoto.
Sawa.
Wewe Mungu amekuletea mtoto. Huwezi ukajua kama huyu atakuwa waziri sijui wa mifugo huko siku za mbele akakusaidia. Lakini wewe utindiga umekuja kichwani, kamata chini.
Kweli kabisa. Ah, sawa.
Shika chini.
Sawa basi taratibu haya.
Unakuwa mpumbavu mpumbavu. Watu wanatafuta watoto, kamata chini wewe.
Sasa
Unakaa unaleta mambo. Mimi nimekwambia tumalize kwa utaratibu.
Mtoto ametaka mwenyewe.
sawa basi. Sawa, tumalize yaishe basi.
Wewe unaleta upumbavu na wenda wazimu. Sasa sikiliza.
Uko unanikuja kunipiga nyumbani kwangu kweli kiongozi?
Tulia wewe, mimi nakupiga kwa sababu akili zako hazikai sawa.
Kunipiga nyumbani kwangu kweli.
Mimi nakueleza. Sikiliza, ukipenda boga, wahenga walitumia muda mrefu kutengeneza hii methali ya ukipenda boga.
Wewe nyumbani kwangu unanipiga.
Penda na ua lake.
Sasa wewe umependa boga, ua linakuja unataka ulisukumilie mbali kwa sababu gani?
Sawa, huwa mimi nishakubaliana naye. Huyo mtoto ni wa kwangu.
Sawa, sasa sema ukipenda boga ai, rudi hapa.
Penda na ua lake.
Safi sana. Safi.
Ah, kaka.
Rudi hapa.
Sasa haya mambo gani tena kuzalishana?
Mambo gani nini wewe mwenyewe ndio unataka ulikuwa jeuri.
Sikiliza nikwambie kaka, vitu.
Shika. Eh, na wewe kelele.
Sikiliza nikwambie, kamata chini brother. Kamata chini kwa sababu haiwezekani wewe unajua ndoa ni taasisi, mshatengeneza taasisi miaka 6.
Nyamaza. Kweli.
Usinizalilishe basi mbele za watu kaka.
Mmekaa naye. Sikudhalilishi brother, unajidhalilisha mwenyewe, hujui kitu
Sasa jeuri.
Mimi nimekuelewa lakini nimekuelewa.
gani unafanya. Misimamo, misimamo kitu gani?
Sawa, mimi sina penda na wala.
Daboga.
Ah!
Aenda na uwala.
Ule ngapi?
Basi jamani, mume wangu.
Basi kitu gani? Basi wewe unafurahia alivyokuwa tufanyia hapa. Huyu mimi na mtoto ningeenda naye wapi?
Wewe sijui mimi ni msimamo, Alwata ni sultani, Alwata ni sultani.
Ningeenda naye wapi mimi?
Unakaa miaka 6 Alwata ni sultani.
Unaona taa aibu sasa.
Hebu wewe niangalie. Yule ni mume wako, mmekaa naye miaka mingapi? Mmekaa naye miaka 6. Sasa wewe kwa nini hukuona mwaka wa pili, wa tatu ukamwambia mume wangu kiukweli mimi nilikudanganya, ni kwa sababu nakupenda sana, nikaona ulivyosema hutaki mwenye mtoto utanikataa. Miaka 3 ungekuwa umemwambia mpaka hivi angekuwa ameshaizoea hiyo hali na yeye mmekaa miaka 6, maana yake anakupenda. Kwa nini wewe ulikaa unaongea mambo ya uongo?
Kaka, unamwona huyu hata ambiwe nini anafoka, hata ambiwe nini
Aambiwe nini wapi? Wewe unajua madhara ya uongo. Unajua madhara ya uongo. Sasa kama hata chini sitaki kuongea na wewe. Kila kitu ambacho hakitaki kwenda kwa utaratibu kinaleta utaratibu mpya unatokea. Kama hata chini.
Kaka, mimi naumwa, naomba unielewe, sirudi tena.
Muongo au huyu?
Wewe umekuja leo
Hapa nimewakuta.
Hapa ni wapi hapa?
nyumbani,
Sasa wewe mtu anayeumwa anakuaga nyumbani au hospitali?
nimepata mshtuko.
Umepata mshtuko? Hebu leta, kaa chini kuongezee mshtuko.
Nenda hapo mshike tu kwa kitu gani?
Kaa chini uongeze mshtuko.
Wewe mjini ulikuwa unakula bata tu, si kijijini mtoto unawacha anakula kisamvu tu kule.
Kaa chini usinitanie wewe. Kaa chini, sikiliza.
Mshtuko.
Njia ya muongo ni nini? Sasa mimi nilikwambia ungemwambia toka miaka 3 ile mmeishi. Saizi mwaka wa 6 angekuwa ameshazoea. Lakini sasa wewe ukasahau kwamba njia ya muongo ni nini? Hivi watu mnakuwa wapumbavu. Uongo ni kitu ambacho kinaharibu maisha ya watu wengi.
Kweli.
Uko mimi sina mtoto, mimi bado sister du mambo hayo siyajui, sijui nini.
Karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Kaka nashukuru kweli kwa adhabu ulio.
Familia yenu wote ndio mko kama hivi mnaongopa ongopa huko.
Hapana, huyu tu mwenyewe tu tamaa zake kumjini. Karibu sana kaka.
Kwa watu unakuwa waongo wangu. Oh, mimi Alwata ni sultani, sultani, sultani. Unaacha mke mzuri na mtoto, umepewa mtoto, alafu mwingine bado utaendelea kumuongopea mume wako.
MTZ, MTZ, MTZ. Najua umejionea kilichotokea. Familia ilitaka kuparanganyika kwa sababu ya utu. Ukiambiwa utu umekosekana, ndo kitu kama hicho ambacho kinachoenda kutokea. Sasa kuna watu wanatamani kwenda kuiba watoto hospitali, lakini kuna wengine Mungu anawaletea neema na baraka, lakini wanazikataa. Sasa jambo hili sio jema. Siku zote mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Nikiripoti kutoka maeneo ya Ilala, mimi naitwa Serenge wa Bakora Premium TV. Kwako MTZ.
Naam, ndugu mtazamaji, kwa kweli katika dunia hii anayepanga kila kitu ni Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye uweza. Sasa wewe unaposema ulimuoa mke wako akakwambia hana mtoto, lakini miaka 6 ishapita, eti anakwambia huyu ni mtoto wangu, usichokijua ni nini? Unachoshangaa ni nini? Yaani tatizo ni nini? What's the difference? Ishi bwana kwa kasi ya 2020. Kaa kwa kasi ya 2020, tembea kwa kasi ya 2020, fikiri kwa kasi ya 2020, ongea kwa kasi ya 2020, speed ya mwaka 2020. Naitwa MCMTZ plus 255 nikiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja na kupeleka kwenye nahau ya mtaa. Nahau ya mtaa leo yupo bwana pale mtaani akiendelea kuambia watu jinsi gani nahau zinatakiwa ziwekwe kichwani. Sasa twende moja kwa moja tuone watu wanajibuje kuhusiana na nahau ya mtaa. Jambo ni lile lile, unaingia kwenye Instagram yetu unaandika Bakora Premium. Ukishaandika Bakora Premium unatufollow, alafu DM pale unatuandikia jibu lako. Mwisho wa siku tutakwambia umepatia au umejitahidi. Twende moja kwa moja kwenye nahau ya